Mcheki na mwambia pull up, ni yeye pia support, yani bado iko vile vile, hatuishii hapo. Unaona, unaweza ukakuta ngoma yangu nimeachia Rosa akaishia kwenye Instagram.
Yeah.
Same for me. Mimi nilikuwa na project ya Mkamalikia pamoja na Aisha Masaka, nilimuita Rosa Ree pale akawa part of the project, si ndio?
Alicheza na mpira.
Yeah, ile ilikuwa ni kwamba kuonesha yoyote, binti yoyote ambaye yuko kule, kwa sababu tayari industry inatunyanyasa, ila kama nguvu kwamba usisogee.
Yeah.
Kwa nini sisi tusapotiane tusogee? Haina haja ya hizi.
True.
So mahali tuliposhinda zaidi pale ni kuonesha ile support, kwa sababu chochote kile ambacho kingetokea pale tayari mashabiki lazima watatushindanisha tu mimi na Rosa always. Kuna mmoja atasema Rosa Ree mkali, kuna mwingine atasema Frida ni mkali, lakini sasa ile isiue kwamba tunahitaji kufika mbali wote kwa pamoja.
Yeah.
Yeah.
That's good. Natamani kujua kwenye safari yako ya muziki, mambo ya media personality, huwezi na unaweza, zipi zilikuwa nyingi? Kwa sababu kwenye wapi mi bado niko na wapi, kwa sababu mpaka kieleweke. Ehe, kuna mstari unasema mahali nilipotoka ndio mambo yalipo. Yupo yule aliyesema sito. Ehe.
Na bado yani sijui atakuwa anajisikiaje huko aliko.
Atakuwa anaumia sana, atakuwa anaumia mno, Zipi zilikuwa nyingi
Nakuelewa.
Nipe tano bwana.
kati ya huwezi na just go unaweza?
Nimekutana na hauwezi nyingi sana. Nimekutana nazo nyingi sana na nazitaja kwamba ni nyingi kwa sababu zinatoka kwa watu potential.
Yeah.
Yani kuna shabiki akikutukana leo hii mtandaoni akakwambia wewe sio rapa mkali, ni yeye mmoja peke yake anaweza akawa na value hivyo, lakini ukinitukana ukaniambia mimi sio mkali Feb, ambaye najua unaweza kucheza ngoma yangu hapa, mtu mwingine pia akaiona, uzito wako unakuwa mkubwa kuliko ule,
Yeah.
Kuliko shabiki.
lakini haimaanishi kwamba mashabiki hawana hiyo nguvu, wanayo. So kauli ambazo zinaweza zikatoka kwa watu fulani zinaweza zikaua kabisa spirit yako na usifanye kitu. I have a verse nasemaga kila siku, nishapanda stage waka nizima akapanda Young Killer.
For real.
Ile ni true story, ili happen Arusha. Ilizimwa mic mimi nikiwa na perform tayari watu unajua zile, afu nilikuwa mdogo nini, alafu tunachana kiarusha ile tik, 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 watu shango already, alafu ikapigwa mic pap.
Yeah.
Angekuwa mtu mwingine si ndio unaona mimi siwezi tena jamani, hii ndo mwisho.
Hapa mwisho.
So nachokipenda kwenye maisha mimi na kauli yangu moja ambayo naitumia sana, yani ugumu mimi haunipi shida nikishajua kinawezekana.
All right.
Yani nikishaona mtu ameshafanya au nikishaona kinafanyika, mimi ugumu haunipi shida. Yani tuondoe kabisa zile za as long as there's possibility go for it. Kuliko ile unaona unajikatia tamaa mapema. Hakuna mtu ambaye amefanikiwa kwa kukata tamaa mapema.
Inakuwa it makes sense. Tumalize moja kwa moja basi hapo. Talk to hawa vijana ambao sasa hivi wanakusikiliza.
Yeah.
Unatizama sasa hivi, unajua na wewe like watu wanajifunza vitu kutokea kwako, ambaye anakutana na hizo huwezi shares, nini anatakiwa afanye?
No. Yeah. Yeah, passion ni kitu cha muhimu sana. Unajua tukiwa tunazungumza kibiashara right now, labda kwa levels ambazo tumefika, we talking business, ndio?
For real.
Lakini kabla hujafika kwenye biashara yoyote, ile passion yako itakusaidia sana kusogea mbele, kwa sababu passion ndio itaondoa doubt, passion ndio itaondoa haya mambo mengine yote ambayo yanakuwepogo obvious kwenye hizi njia ambazo tunapitia. So kuwa na ile passion, yani usiue ile passion yako ya ndani.
Yeah.
Kama ni kitu unakipenda kweli, JR anajua kwa experience.
Kabisa. Unajua kwenye wakati nasikiza story nimekumbuka kitu, alafu leo Frida kanifungua vitu vingi nilikuwa navijua kuhusu Frida, kanipa kitu kipya.
Ila ulikuwa hujui kama alizimiwa mic.
No, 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 sio kuhusiana na kuzimiwa mic. Wakati Frida anaanza kupambana, namweka karibu yangu, tunazurura, tunaenda kwenye mastudio na nini, tunarekodi muziki yetu ambayo bado haijatoka.
Na umerekodi?
Nilikuwa ninahisi kwamba dunia iliyomzunguka Fifi haijampa comfort, yani hajapata kujiamini. Trust me, hata wimbo wake wa kwanza nililazimisha mimi utoke.
Oh.
Jumatano napiga wimbo, jamani usitoke, nikacheza ngoma dula. Sijui unanielewa, hivyo ndo tulivyo, hivyo ndo tulivyo.
Oh, really?
Very true, very true.
Hivyo ndo tulivyo. Yeah, of course hiyo ndo ilikuwa situation, ilikuwa iko hivyo.
Safi.
Situation ilikuwa iko hivyo.
Mtu wa maana kabisa, eh?
Sasa nikawa najaribu kufikiria kwamba labda Frida alikuwa anatamani kufanya bonge moja la ngoma ambalo sisi tulikuwa tushaona anayo. Yaani kwamba anatamani ya huyo, wakati tunaona mbona kama kaua.
Yeah.
Sijui unanielewa?
Okay.
Lakini leo ananifungua kitu kingine kwamba kuna watu walikuwa wanampa comments ambazo zilikuwa kama zinamkata hivi kwa namna moja au nyingine.
After watu tu, watu potential, unajua, watu muhimu.
Watu potential, watu potential.
Yeah.
Kwa hii miaka ambayo umefanikiwa kwenye industry, ushawahi kukutana hata na wawili watatu ambao walikwambia hivyo na mkafanya discussion like yo bro, Lakini na wakanda.
Hapa ni wapi?
Sijafanya discussion yoyote, lakini wanaona, but it's very obvious. It's very obvious. Yoyote yule ambaye amewahi kunidoubt, nadhani anaona. Afu mimi ni mmoja ya watu kwamba yani mimi sijui nisemeje, lakini no, mimi kwangu haina nguvu kabisa. Na spirit ya yes hujai kuona.
Yeah.
Yani spirit yangu nikitaka kitu, awe ni mtu mdogo sana unless uwe Mungu, kwamba haiwezekaniki kutoka kwa Sir God mwenyewe.
Na najua. Of course.
Lakini if you are a human being, man, mimi na ndoto kubwa na spirit kubwa. Yani nawaambiaga watu mara nyingi sana, yani kile ninachokitaka mimi kitakuwa na kitakuwa.
That's so good. Aliperform mbele ya marais wangapi wale?
Wengi wengi kidogo.
Yeah, a lot of them.
Mimi ilinishtua ile.
Na sasa ile hapa, hii hapa ni wapi ule msemo ule Frida inabidi ndo auzungumze sana. Ile connection ya kuperform mbele ya wale marais wengi wengi, ilikuwaje tukaipata ile connection?
Oh yeah. So apart from kutoka kwenye kuwa msanii, media personality, lakini pia ni mwanajamii na mwana mazingira.
Oh yeah.
Yeah, so kama environmentalist kuna vitu vingi ambavyo nimevifanya vinahusiana na mambo ya mazingira, na nafanya kazi na nimefanya kazi na UNEP. UNEP ndo inayosimamia mazingira duniani, si ndio? So kwenye project ambazo tulifanya, moja ya project ilikuwa ni kurekodi ngoma ambayo ilikuwa inaitwa Get with the Program. Yani kwa pamoja tuungane kwenye kutunza mazingira, kuwa sehemu ya mazingira. Na kulikuwa kuna kitu kinaitwa UNEA 6. Ina happen mwaka huu, ina happen UNEA 7, si ndio? Inatokeaga, wanakuja marais mbalimbali kuzungumza sasa, jamani, okay, so climate is changing, mazingira yanabadilika, situation zinatokea, tunafanyaje? How do we fix this? Tunaamua nini kwamba mwaka huu sasa target yetu sisi, hebu tufanye kitu fulani. So target for UNEA 6 ilikuwa ni kwa pamoja mataifa yaungane, tubebe meseji moja ya kwamba tunahifadhi mazingira, tunatunza, tunafanikisha kila ambacho kinahusiana na mazingira kwenye kubadilisha. So na mimi nikapata nafasi ya kuperform ngoma pale. Kiukweli, ukiniuliza kama niliwahi kuexpect kwa nilipotoka, imetokea Arusha Chuga huko nini, leo hii na marais wengi hivi, nitakwambia no, no, lakini Mungu ni mkubwa sana. I am grateful kwamba ananipa hizi neema, sio kitu kidogo. Nikapata nafasi ya kwenda kuperform pale.
That's wonderful.
Wao walivutiwa na nini? Kwa sababu unajua unaweza ukapata nafasi, lakini kuna sababu nyuma ambayo ilipelekea sasa tuache watu wote ambao tuko nao, au kama wanakuja wachache, katika hawa wachache, Fifi na wewe njoo.
Na nadhani mziki wangu, lakini pia messaging nyingi ambazo kwenye mziki wangu na ngoma nyingi sana nimezungumza mazingira. Nadhani wakizisikiliza wanaona kabisa ni mtu ambaye anaweza kubeba hiyo message. Huwezi ukamwambia mtu yoyote yule aende akazungumzie mazingira, labda kama sio vitu ambavyo anavifanya, inaweza ikamchukua muda kidogo, lakini for me tayari nilishakuwa na ngoma kama Kisiki Hai. Nilipata hadi tuzo Marekani kama best song kwa ajili ya mambo ya kijamii. So you can see kwenye upande wa mazingira tayari wana ile potential inakuwa very obvious. Na by the way ile show ndo nilikuwa msanii wa kwanza Afrika, actually is it world, kufanya show ya namna ile ambayo
Okay.
Hii ambayo tunaizungumzia.
Hii ya marais wengi.
tunaizungumzia kwenda UNEP. UNEP hawajawahi kuwa na msanii ambaye ni rapper anafanya kitu kama kile.
Okay.
So mimi ndo nilipata nafasi ya kuchaguliwa. It was a big deal.
Kabisa.
Na ukikaa hebu tukagueni tusearch hapa jamani, wasanii wangapi wameperform mbele ya marais wengi vile?
Kabisa.
Maana mimi nilienda, it was very heavy man. Unaenda mahali ukimkanyaga mtu unajua kabisa hapa, kwa sababu unapita mbele ya marais.
Ni mtiti. Ni kweli na thamani ambayo unapatiwa katika hiyo dunia tunayoiona.
Yeah.
Unahisi industry ndani na kutreat the same, yani kwa ndani ya Bongo wanaona kwamba Fifi anapambana kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira, lakini vile vile pia anampa thamani binti wa Kitanzania ambaye yuko sehemu ana struggle, yani anaweza kumuona Fifi kama kiona yeye akasogea.
Naamini haiwezi, obviously kwenye hiyo situation haiwezekani ikawa 100%, lakini inaniongezea nguvu zaidi pale ambapo nikikufungulia DM zangu nina mabinti kibao na washikaji kibao ambao wanasema unani inspire. Nakutana na watu, mtu anavyokuvalue mpaka unajiuliza, yo man, this is some nice stuff, yeah?
Kweli.
Na hiyo inawezekana hata sio tu mashabiki wa kawaida, lakini hata watu ambao wako kwenye position mbalimbali. So I would like to think kwamba Onyesha hiyo love. Na hivi vitu ni taratibu, itafikia tu time. Yani sitaki mimi kubishana na muda. Kama imefika time yangu, kuna vitu nilikuwa sina sasa hivi ninavyo na vinazidi kuongezeka. I think itazidi kuongezeka na itafikia pale. Cha msingi tu kwenye hii dunia usipanic sana, we relax.
Sasa kwenye vitu ambavyo mimi huwa navijua, so dunia ya Frida ni ma attention. Lakini nilivyoona ule mpicha umemfunika baby, kwanza watu walivyoniambia ni Jay Melody nikasema mbona kama karefuka. Yaani kuna namna ile picha ilinidanganya.
Au alisimama juu ya sturi.
Kuna namna yani nikaanza kuona jamani mbona kama Jay Melody kama kasogea hivi juu kidogo. Kuna ile nadharia kwamba ukitengeneza tension kama ile tension sometimes unaachia dude dude linaenda na tension inabaki na kufuata nyuma. Wewe ume experience ni maana kuna muda jambo linakuwa kubwa, ngoma kubwa, jambo tena linarudi kuwa kubwa tena.
Nakuelewa. Yaani nakuelewa sana unachokimaanisha kwa sababu nilisikia baada ya pale tumeachia ngoma. It's very obvious alikuwa ni msanii na alikuwa ni Jay Melody. Sasa watu wanaamini niko kwenye mahusiano na Jay Melody. Kwa hiyo sasa unaona I'm like okay, jamani tunabebaje vitu hivi?
Ndio.
Lakini nilijua, nilitegemea ile tension ingetokea kwa sababu nimeshaulizwa mara nyingi sana niko kwenye mahusiano na nani, nikawa nasema siko kwenye mahusiano, unakuta kuna mwaka niko, kuna mwaka siko.
Ndio.
So watu wengine hadi walikuwa wanalalamikia kwenye comment au kwenye DM za mimi nilisikia vibaya sana, kumbe uko kwenye mahusiano. Yani kwa nini yani imeniuma, bora hata usingeposti, usingesema.
Tension ilienda huko.
Yes, wengine wananiambia ni umetuangusha sana, wewe ndio ni mwakilishi wetu wa masingo. Nikasema sasa imekuwa vipi bana?
Kwa hiyo nataka ubakie kwenye fala mimi tu.
Yeah. Nadhani lakini it's good kwamba nilifanya vile na nadhani pia matokeo yake yamekuwa positive zaidi ya negative.
All right.
Yeah.
Tutarudi sasa hivi, ladies and gentlemen. Hii ni Planet Bongo, tuko na Queen Fifi Frida Amani hapa. Stories ziko share, ziko nyingi za.